Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuambia dunia yote ni starehe, yani dunia yote ni raha, lakini raha kubwa ya dunia ni kupata mwanamke mwema. Hakusema kupata mwanamke tu. Sasa sisi tunasema mwanamke tu, mwanamke yoyote ni raha. Mtume hakusema mwanamke, tukasema mwanamke mwema, kwa sababu huyo mwanamke mwema atakulea wewe pamoja na watoto wako, atakuvumilia wewe pamoja na watoto wako, ataleta nafasi nzuri katika jamii, kwa sababu ni mlezi. Al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raqi. Mwanamke ni shule yenye kutoa wanafunzi. Sasa ya Amira al-Mu'minin, huyu baba muulize alimpata wapi mama yangu? Kwa watu majusi walikuwa wakiabudia moto huko, sijui alitoka wapi, akaenda akamchukua akamuoa, baadaye nikazaliwa mimi. Sasa nilipozaliwa, uliza jina alilonipa. Anamshtaki hapo baba yake, akaambia mimi kaniita Ju'la. Ju'la ni khumfasa, au kwa Kiswahili dudumavi, lile dudu ambalo linapeleka peleka madonge madonge ya uchafu, ndo jina lile. Sasa lile ndo kampa mwanawe jina lile. Kisha hayo mawili bado kuna hilo jambo la tatu hilo, lam yuallimni harfan min kitabillah, huyo hajanipeleka hata kusoma herufi moja ya kitabu cha Allah, mimi sijui chochote hapa. Kanipa katia ya mbuzi na kondoo, kaniambia haya, nenda kalishe huko. Kusoma hajanielekeza kokote. Umar bin Khattab akamwambia, unaona, umemleta mwanao kumshtaki, lakini imekigeukia wewe ndo unashtakiwa. Wewe kakukosea kweli, na hatumwambii mtoto kwamba yuko sahihi, wala hatumuencourage juu ya hilo. Kakukosea kweli, lakini na wewe umemkosea. Kwa nini usimchagulie mama bora? Ni wangapi katika sisi tumewachagulia watoto wetu mama wazuri? Ni wangapi tumewapa majina mazuri watoto wetu? Lakini ni wangapi tumewapa msingi wa kuwasomesha? Ndio maana tunapokuja kwa watu wakubwa kama hawa ambao wamelala pale, tunakumbuka athari yao, kwa sababu hii yote ni athari ya Sheikh Ramadhani Sungu. Kheri ambazo amezifanya ni mutaaddi, hakufanya kwa ajili ya nyumbani kwake tu na watoto wake tu na familia yake tu, amefanya kwa sababu ya jamii. Ile nuru imewafikia jamii yote, na hivi ndivyo anavyotakiwa mtu kufikiria. Sisi tunawafikiria wenzetu. Basi angalia vizuri familia yako kabla ya kila kitu. Umar ibn al-Khattab akamwambia, haya, mtoto ashakushtaki huyo matatu, wewe umekuja na moja tu. Ndugu zangu, wanawake hawa ndiyo sababu ya watoto wetu kusilihi kuwa wazuri, kwa sababu ni walimu wazuri mno kuliko sisi akina baba. Wao wanakaa sana na watoto nyumbani, sisi tuko shambani tunalima, tuko makazini, tumesafiri. Sasa mke kama hajui hata Suratul Fatiha, atamrithisha nini mtoto? Hana zile khuluq za ummahatil mu'minat, atampa nini huyu? Wafaqidu shay'in la yu'ti, mtu aliyekuwa hana hawezi kutoa. Unajua kwa nini ndoa nyingi zinavurugika na kuharibika? Ndoa nyingi zinavurugika na kuharibika kwa sababu lile lengo la ndoa wanandoa wenyewe hawalijui, na thamani ya mwenza mtu haijui. Yaani unamuoa mwanamke ambaye hajui wewe mwanamme una cheo gani ambacho Uislamu umekupa. Ukimuuliza leo mwanamke wa Kiislamu, hivi unajua huyu mumeo ana thamani ipi katika dini? Akwambia sikanioa tu, yeye ni mume na mimi ni mke, basi twende tukastarehe tumalize tuishi. Cheo chake huyu, thamani yake huyu unaijua? Na mtu kama hajui thamani ya mtu na cheo cha mtu, ndipo anapomdharau. Akisema neno anaona limesemwa tu na mtu, neno limesemwa na mumewe. Akipewa amri ataona tu huyu Salehe katoa amri yake leo, eti nisitoke. Akisikia jambo ni mtu tu kasema, sie mtu tu huyu. Mtume alimwambia mmoja katika wanawake wa Kiislamu, huwa jannatuka wa naruk, Huyu mume huyu, Mtume kwanza alimuuliza, adhatu ba'lin anti, wewe umeolewa? Akaambia naam. Akaambia muangalie sana mumeo, kwani yeye ndio moto wako na ndio pepo yako. Yaani wewe unaweza ukaenda peponi kwa sababu ya unavyokaa vizuri na huyo mume, na unaweza ukenda ukapelekwa katika darkil asfal minan nar kwa sababu utakavyomtreat huyo mume wako. Yaani mume ni alama ya hatari. Lakini geuza upande wa pili, hata huyo mke wewe mume unaijua thamani yake? Mimi nimemuoa tu, kazi yake kuitikia amri zangu. Na chochote kikitokea pale nyumbani unauliza swali lile wanalouliza wengi, wewe umenizawij mimi au mimi ndo nimekuzawij wewe? Yaani wewe unataka wewe ndo uwe mume humo ndani ya nyumba. Na wasikia baadhi wengine wanasema hii nyumba hii basi baba masharubu na mama pia ana masharubu na watoto pia. Yaani wewe umejiona ni simba, unatakiwa wewe ukiunguruma kila mmoja atafute kipembe aingie ajifiche. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Hawa wanawake tukiwaoa kuna sababu ya sisi kupata neema na utajiri. Hawa ni sababu ya sisi kutononoka maisha yao na yetu. Hawa ni sababu ya sisi kutoka katika hali kwenda katika hali nyingine, ikiwa tutajua thamani zao. Lakini pia ma akramahunna illa karimun wama ahanahunna illa laimun. Msikilize Mtume mtukufu wa daraja alisema nini kuwahusu hao wanawake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema istausu bin nisai khaira, mkikaa nyinyi wanaume nyinyi kwa nyinyi, basi peaneni nasaha na usianeni nyinyi kwa nyinyi, elezeneni vipi muwabidhibiti na kuishi nao vizuri, kwa sababu hawa Mungu amekupeni kama asiratin, wao wanapokea oda zenu na amri zenu na wanafanya vile ambavyo nyinyi mnataka, na ni dini kwao. Idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalat aljanna min ayi abwabiha thamaniyati sha'at. Wewe ni mmoja katika mambo ya dini, Allah akuhifadhi akupeleke huku katika kheri kwa sababu ya namna utakavyo. Na huyo anaonekana anaoa karibuni au siku mbili zijazo inshallah Mungu atamjalia kuwa bwana harusi. Ndoa hizi ni kitu cha maana sana, lakini lazima kwanza ujue thamani ya mwenzako. Jua kwamba mke ni nani kwako. Atakaye mkirimu huyo ni karimu, na atakaye mdhalilisha yeye ndo mtu aliyedhalilishwa. Kitu cha pili, wanawake wajue haki zao. Leo wanawake wetu ukiwauliza, wewe unazijua haki zako kwa mumeo? Hapana. Na wewe mume unajua haki zako kwa mke? Hakuna. Basi tunaishi vipi bila ya kujua huquq? Ndio maana tunavunjiana heshima, ndio maana tunatukanana 24/7, ndio maana talaka zinakuwa nyingi. Kuna mtu alinihadithia anasema, mi mume wangu na tumeshaandika talaka wakati wote, bado saini tu. Ile saini ni siku ambayo tutaamua sasa. Nimeshawahi kusikia hiyo habari, yani talaka iko ready, imeshaandikwa, yani ili itokee tu iwe delivered ni saini inasubiri ile siku ambayo wataagana, basi leo ndo mwisho, haya tia saini hapa, nenda kwenu. Kwa hiyo ndoa zetu zina expire date, inasubiriwa siku. Niliwahi kusoma kisa kimoja cha ajabu sana. Shekhe mmoja ambaye amefanya kazi katika mahakim anasema kuna wazee walikuja kwangu kwa ajili ya kesi ya talaka. Mwanamume anasema, bwana, nimekuja nisaidie namna ya kuivunja ndoa yangu mimi na mke wangu. Kaambia, mzee, wewe una miaka mingapi? Akataja miaka mingi, mimi karibu miaka 70 60. Kwani age hii unataka kuachana na mwenzako kuna nini? Akaambia, sio nataka sasa hivi, tumeshaamua kutokea zamani sisi, kuanzia wiki ya kwanza tu kuoana Tuliona kwamba hatuwezani mimi na mke wangu. Sasa asema mbona mmekaa muda gani katika ndoa? Asema ndoa yetu ina miaka 40. Fikiria, walipooana tu kwa muda wa wiki moja walishaamua waachane, wiki moja tu, lakini wamevumiliana kwa muda wa miaka mingapi? Angalia subra hiyo. Yaani miaka 40 wanasubiri talaka. Miaka 40 kila mmoja anatarabas talaka. Anasema sasa wakati wiki ilivyoingia tukaamua kwamba hatuwezani, tulikaa tukapeana shura kwamba ngoja, maadamu tunaelekea kupata watoto, wacha kwanza tupate watoto tuzae, halafu tuafikiane kwamba tukishamuozesha mtoto wetu wa mwisho hatuna tena mtoto, sasa twende tukaachane. Asema sasa hivi hapa nimekuja kadhi, juzi wiki ndo mtoto wa mwisho tulimuozesha. Miaka 40 ina maana watoto wao 20, 30. Asema mimi sijawahi kushuhudia kisa cha talaka aina hii, yani ni alimradi talaka itolewe. Miaka 40 imefika lakini bado watu. Sasa yule anasema mimi nilistaajabishwa na subra ya hawa watu kusubiri kwa muda wa miaka 40 wanaisubiria talaka na hakuna kubadilisha msimamo. Mke imefika miaka 40 bado anaitaka talaka. Usicheze na wanawake. Anaweza akaisubiri talaka hata miaka 50. Hapo ndio mambo wewe unaona huyo ni muungwana kidogo, hakuleta vita, anavumilia tu. Na watoto wanazaa, na watoto wanazaa. Kwa hiyo inamaanisha usione ati kule kuzaa watoto akaona unapendwa. Anawezekana tu anakukubalia wewe mambo yaende vile, lakini kuna jambo lake analihitaji. Sasa Mtume sema akiwa mwema huyo ndo utastarehe. Akiwa mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri ni nani? Asema man idha nadharta ilaiha sarratka, yule ambaye ukimtizama unafurahi. Hakuna mtu hapa anamuoa mwanamke ambaye hafurahi akimwangalia, na kila mmoja anaye anayemfurahisha, kwa sababu kila mmoja anaye mzuri wake. Na ndio maana ukienda kuposa Kiislamu unatakiwa umuone uliyekwenda kumposa. Usiseme mimi nimesikia anaitwa Jamila, basi hilo jina tu mimi linanitosha. Uislamu hutaki hivyo. Kuna mwenzako mmoja yeye alisikia sauti tu, ile sauti akasema huyo bwana mimi namtaka. Akamwambia kamuone, kwa sema nimeshatosheka, sauti tu ile inatosha. Akaenda akamuoa. Alivyoingia ndani, alivyomuona mambo yaka. Tena kuna mwingine alisikia jina lake anaitwa Fitna, akajua fitna ni ile kwamba ni mzuri mpaka watu wanafitinika kwake. Akamwambia basi mimi inanitosha. Akaenda akaoa. Alivyoingia ndani kumuona mkewe ilikuwa ni fitna ya upande mwingine kabisa. Basi akawa anatafuta njia ya kuachana naye. Siku hiyo amelala mkewe, yeye akachukua nguo zake akanyatia nyatia, akafungua mlango polepole, anatoroka. Mama mkwe akamuona. Ai, unakwenda wapi baba? Asema nimepata safari ya ghafla. Wal fitna, fitna unamwachia nani? Asema alfitnatu naimatun la'ana Allahu man aiqadha. Fitna imelala, atakayeiamsha alaaniwe, kwamba kama ni wewe unamwamsha utalaaniwa na wewe. Mwache alale hivyo hivyo. Si uliambiwa wewe ukamuone ukasema jina linakutosha? Anasema idhhab wanzur ilaiha. Na Mtume alikuwa akiwahimiza watu, nenda. Kuna kitu Waarabu wanaita nadhara shar'iyya, yani kuna kumwangalia kwa sheria ilivyokuruhusu. Kile kinachokuwa kinaruhusiwa kukiona, nenda kaone, ili ndoa yenu isiwe ile ya kungoja talaka baada ya miaka 40, isiwe ile. Vijana ambao mmenitunza hapa kwa sababu mmesikia maudhui ya ndoa hii, hela yangu ni muhimu sana, mmenipa na kuambieni kitu ambacho kitadumisha ndoa yenu katika hali nzuri. Hadithi ya Umu Zar'i ni hadithi maarufu mno, nyote mnaisoma katika vitabu. Wale wanawake 11 wale walikaa wakasema, hebu kila mmoja atoe habari za nyumbani kwake kumuhusu mumewe, wala asifiche kitu. Basi kila mmoja akasema yale anayoyaona kwa mumewe. Usione hivi wanawake zetu wametusoma sisi kama kitabu. Hapa mimi nimesimama lakini hamunijui, lakini mke wangu mimi au wake zangu mimi Maana kama una wake wawili pia, kama hujawataja wote huko nyumbani, utaambiwa usirudi huko huko. Pale uliposema mke wako ulikuwa unamaanisha nani kwanza? Hayo ndo mambo yao. Kwa hiyo nasema wake zangu mimi namna hiyo hiyo pia, wote wawili, yani unatakiwa wao ndo wanakujua kuliko mtu yoyote. Na subhanallah, wanawake wamejaliwa kuhifadhi vitu na kumsoma mtu haraka haraka. Yaani ukimwoa tu anaanza kukusoma, anajua huyu ana tabia hii, ana tabia, ana tabia, ana tabia. Nikimfanyia hivi atafurahi, nikimfanyia hivi atakuudhi. Kwa hiyo yeye funguo za kukufurahisha na kukuudhi anazo yeye. Siku akiamua kukufurahisha basi anafanya. Kama hujampa hela vizuri anataka kukukera, sasa anayo ufunguo ya kukukera. Atakukera wewe mpaka ukienda msikitini badala ya kusoma dua wal istiftah unamtaja yeye. Sasa hivi vitu vyote huwe unavijua mapema visitokee. Wale wanawake wakataja sifa za waume zao. Huyu mmoja mimi nataka niwaambie alichokisema, na hii ndiyo funguo ya kukaa nao kwa wema. Si Mwenyezi Mungu ametuambia waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao kwa wema, changanyikani nao kwa wema. Wema wenyewe katika haya mambo aliyoyataja huyu bibi katika hadithi ya Ummu Zar, anasema zauji idha dakhala fahid wa idha kharaja asid wala yasalu amma ahid. Anasema mume wangu mimi akiingia nyumbani ni kama chui. Fahad ni jamii ya wanyama chui. Anasema chui ana tabia, kwanza ni mpole sana. Kwa hiyo wanawake wanapenda wanaume wapole katika baadhi ya mambo, lakini manake idha dakhala, akiingia nyumbani inakuwaje? Fahid. Moja katika tabia za chui ni mkarimu, yani sio mgomvi. Mke hapendi wanaume wagomvi. Nyumbani kila siku ni ugomvi tu, hapendi. Lakini pia chui ana tabia nyingine ya ataghaful. Ataghaful yani kufumbia macho baadhi ya mambo madogo madogo. Yani ukipita hapa chui anaweza akakuona kutokea kule, lakini kafumba macho hivi kama kalala. Sasa wewe kalala bwana, wacha nipite. Ukishapita, lakini kumbe anakuona, ana tabia hiyo. Sasa mume kuwa kama chui pale nyumbani, ile unafumba macho unaona kama mengine huyaoni, lakini kumbe unayaona, lakini unanyamaza. Si unaibiwa sana hela katika koti lako, wewe jifanye kama ndio hujui, lakini unajua. Nawaambia wanatuibia sana, tunajua, lakini tunaona kama hatujui. Ukiweka bunda la milioni 1, siku nyingine unaona ukienda huko kulipa, unaambia mzee hapa zimepungua 200,000. Sasa usirudi nyumbani, ni wewe, mimi najua, kwa mimi na wewe, ima mimi mwizi au wewe. Sasa mimi sijachukua hapa. Usigombane, tafuta 200,000 nyingine, jaliza pale. Mara nyingine wanafanya hivyo kwa sababu wewe kwanza ni bakhili, hutaki kutoa masarufu na unafanyiwa wewe, watakuibia. Wengine wanapata kila kitu, lakini pia hawaridhiki mpaka pia wachomoe chomoe. Tunajua, lakini tunafumba macho, tunaona kama hakuna jambo tulilo. Ndio hiyo, ndio anasema manil hakim, akasema alfatinu almutaghafil alladhi yara alakhta wala yaraha. Alfatin, mwerevu, almutaghafil, lakini kama anajifanya mjinga vile, anaona makosa lakini hayaoni, hachukui hatua kwa kila anachokiona, kwamba yeye afuatilie, bwana mimi ndo alwatan, hakuna mwanamke ananibabaisha mimi wala hanidanganyi, mimi najua kila kitu. Unajifanya smart kama hivyo. Hapana, wewe sio mume bora. Mume bora ni yule ambaye unaibiwa na unajua kama unaibiwa hela, lakini sio kuibiwa mke wako, lakini unafumba macho. Vijana wanaipenda sana mada hii, lakini wallahi nawaambia ukweli, hizi ndio akhlaq za wanaume. Mwanamme asifiwi kula sana, kwamba mume wangu kilo 2 za ugali anamaliza peke yake. Anasafiwa kazi na akhlaq. Kwa hiyo anasema zauji idha dakhala fahid wa idha kharaja asid. Lakini pia akitoka utafikiri ni simba huko, anamprotect mkewe na kila kitu. Simba ndio Mtu akiungu kazi wangapi kule, wote nikitoa sauti moja tu wananisikiliza, yes boss, yes boss. The boss is always right, yes boss. Lakini huyu mtu mmoja tu mimi nashindwa kunifaa. Yule mkewe akasema, wewe unanifananisha mimi na wafanyikazi wako? Basi niliona haya, mimi sio mfanyakazi, mimi ni mke wako. Sasa nikawafahamisha namna gani mtu anatakiwa awe na mkewe. Na mara nyingine wana point wale wako right katika lakini hawajui namna ya ku approach na kufikisha. Hawajui namna ya kufikisha. Kweli huyu si mfanyikazi wako, huyu ni mawa fuadik, moyo wako unatia nanga hapa wewe. Huyu ni mtu muhimu kwako. Wewe unakuja hapa una mambo chungu nzima na kutuliza. Mtume anaambiwa na Ummu Salama, mbona uko hivyo Rasulullah? Sasa nimewaambia wanyoe hawa hawanyoi, sisi tumeshamaliza mambo ya umra nini hapa ilipo, basi turudi. Asema usighadhibike, we nenda kanyoe, utaona wote watakufuata. Na Mtume kweli akaondoka, akaenda akafanya yeye, kaimuita kinyozi wake akanyoa. Wote walivyomwona Mtume kafanya vile, waka anamheshimu. Lakini angalia alipovunja sahani Bibi Aisha kwa sababu ya wivu, leo zamu yangu, alafu anakuja mwingine analeta chakula, kwani mimi sijui kupika? Kapiga chini kadondoka. Masahaba wako mbele wanga, hey, imekuwaje? Mtume amesema gharat ummukum, mama yenu tu ameona wivu, hakuna chochote hapa, ni wivu. Angalia namna anavyojua kuishi nao Rasulullah. Hapo nyumbani unakuwa kama chui. Huo usimba kauonyeshe huko, na mtu huyo mara nyingine utaona watoto wake wanachezewa, familia yake inachezewa, hana usimba wowote, hana uwivu wowote, lakini akija nyumbani kazi yake yeye kumdhalilisha mke wake. Utakiwi hivyo, unatakiwa nje uwe simba, ndani utulie. Kwa hiyo zauji idha dakhala fahid wa idha kharaja asid wala yasalu amma ahad au amma ahid. Haulizi jana nilikutuma wewe markiti, nilikupa 200,000, hii change iko wapi? Sasa mke wako pia ana mambo yake na yeye anataka kumwachie, kuwa mkarimu. Haulizi mbona kwenye koti langu sioni ile 5,000, mpaka 5,000 pia unamuuliza. Umeenda kufua wewe hujakuta kitu pale. Na wenyewe wanasema tukikuta hela wakati wa kufua ni ngawira zetu sisi, msituulize. Simwachie. Hapana, hapa leo patachimbika 5,000 katika koti iko wapi? Patachimbika, hujui we maana ya mke. Basi ule ukarimu wako ndio utakaoifanya ndoa waishi vizuri. Asema walikwenda watu wawili kuposa, mmoja alikuwa mzee na mmoja vijana kama hawa. Na hawa vijana wana fursa katika kukubaliwa kuliko wazee, kwa sababu wazee wataonekana kesho kutwa au anaweza akafa kanipa hela bure. Japo hata vijana wanakufa, lakini wao wana nafasi nzuri. Basi wakakutana ile kadaran, wote wawili wakaja siku moja kuja kuposa. Sasa baba mkwe akawa anachanganyikiwa, sasa nyote mmekuja, basi kila mmoja ajieleze. Yule atakayekuwa na ufasaha kujieleza, tukiziona zile sifa, basi mwenyewe atachagua, mtoto anasikiliza tu. Sasa yule mzee akajua mapema kwamba mimi hapa nishashindwa, kwa kijana mwenyewe msomi, alafu ni handsome boy, mimi meno yashaanza kudondoka, shaanza kusahau sahau, atanishinda huyu. Sasa akatumia hila, kijana akajieleza, mimi ni msomi, mimi najua Qur'an, najua mashairi, lugha naijua. Bwana harusi mtarajiwa mwingine huyo anakuja anasema akajieleza zile elimu zote alizokuwa mtu anatakiwa kuwa anazo. Alafu babu na yeye ikawa zamu yake ya kujieleza, akasema mimi sina chochote katika hayo yote yaliyoelezwa, lakini mimi huwa nachukua susu langu naweka hela zangu katika lile susu, alafu naweka huko uani, alafu sishughuliki, nalipa muda susu langu, baada ya muda naenda susu lote hela zimechukuliwa, nalichukua naenda kutia nyingine naweka huko, basi kazi yangu hiyo tu. Yule mtoto akikasema mimi namtaka huyu babu, yule kijana sina haja naye na elimu zake alizokuwa nazo. Hekima inatumika katika baadhi ya mambo. Ukarimu ni kitu kikubwa sana. Kuweni wakarimu kwa wenza wenu, wanandoa wenu. Unataka nani akamfanyie ukarimu kama sio wewe? Mwenyezi Mungu atawajalia mtaishi vizuri. Sitaki nichukue wakati wenu mrefu kwa sababu bado tunaendelea na safari na tunaenda Arusha tukitoka hapa moja kwa moja, na Inshallah tumeshazungumza na wenzangu kwamba tutapanga hii kwa kweli hatukupanga, lakini kama alivyosema Sheikh, Mwenyezi Mungu tu ametupangia tuje huku kutokamana na hapa pahala palipokuwa pahala pa watu wa elimu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumepita, lakini inshallah tutaipanga siku nyingine iwe ni rasmi, tutakuja, tutazungumza pamoja, tutaelimishana, tutapeana kile ambacho kwamba tunacho. Lakini nawahamasisha jambo moja muhimu sana kabla sijakaa chini, jambo la kuambia Tanzania population ya Waislamu ni kubwa mno. Kwa hiyo hisa yetu tuliyopewa na serikali ya Saudi Arabia ni mahujaji 25 tuwapeleke 25,000 kwa kila mwaka. Lakini uliza tunapeleka wangapi kwa kila mwaka? Katika 25,000 tunapeleka mahujaji 3,000, 2,500, 4,000 ndio mahujaji wanaokwenda kila mwaka. Hatujafika hata 5,000, hatujafika bado, tunacheza hapo 3,000, 4,000, 3,500, 2,500, na tunatakiwa tupeleke 25,000. Wenzetu katika nchi nyingine anakwenda watu laki, na hao watu laki sio kwamba wao ndo, hapana, hiyo ndo hisa yao, wameambiwa leteni laki, lakini wangeambiwa 200,000 wanao. Kwa hiyo kuna watu wameshalipa sasa hija, lakini bado hawajapata nafasi ya kusafiri. Wapo watu katika nchi nyingine anaambiwa wewe nafasi yako ni mwaka 2028 ndio utakwenda. Yaani uwezo anao tayari na ameshalipia kila kitu, lakini nafasi zimejaa kwa sababu kota yao wameshaijaza. Sisi Watanzania hatuijazi hata robo. Tuna nini? Hatuna hela. Kwa hiyo tunatembea katika miji ya Waislamu tuwahimize kwamba vijana, twendeni tukahiji. Ukishavuna sunflower zako, mafuta yako ya alizeti, korosho zako nini, toa kiasi cha pesa zinazoweza kukupeleka hija. Hii ni nguzo, si utashi, sio sunna, ni lazima ukamilishe Uislamu wako kwa kwenda haji. Na mwenye kwenda haji zawadi zake ni kubwa. Mtume anasema man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumi waladatu ummu. Ukihiji, ukienda Maka kuhiji, utarudi kama mtoto mchanga, huna dhambi, zote zimefutwa. Hivi hatuna madhambi ya kwenda kufuta? Kwa hiyo wazee, akina baba, akina mama, twendeni hija. Na hii hija kwa wanawake imeambiwa ni jihad, jihadun la silaha fihi, jihadi ambayo haina silaha. Ile mikiki mikiki ya kwenda hija, basi wewe ndio umefanya jihad, unaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo twendeni hija, na sisi tuna taasisi tumeianzisha mwaka huu, tunataka mtu aende hija na taasisi yetu au taasisi yoyote ambayo ataipenda mwenyewe, almuhimu akahiji. Dola 6,300 ndio gharama yetu ya kwenda kuhiji, sawa sawa na milioni 16.5. Inategemea dola kupanda na kushuka. Lakini pia tutakwenda umra mwezi wa Ramadhan, dola 2,500 kuanzia mwezi 16 Ramadhan. Tayari safari tumeshaiandaa na inshallah tukiwa wazima tutakwenda kumaliza kumi lote la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo tujitahidi kuhiji, tuwahimize na wengine ambao wana uwezo hawataki kwenda kuhiji, tuwaambie kwamba wanapata dhambi. Mtu mpaka anakufa hakwenda Maka na uwezo aliokuwa nao, utakwenda kumwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu nguzo zako tano za Uislamu? Haya machache.